Shalom, shalom ladies and gentlemen.
Asante sana. Karibu.
Hii ni Matunya kama unavyoweza kuona.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema leo kufika katika mji wa Matunya kwa ajili ya kuhubiri Injili ya Yesu Kristo.
Mimi kwa majina ninaitwa Victor James. Ninafurahi sana kufika Matunya. Watu wa Matunya, Mungu awabariki sana.
Matunya iko katika wilaya ya Mvuha, mkoa wa Morogoro, na tumefika mahali hapa kuileta Injili ya Yesu Kristo ambayo haina ubaguzi, kabila zote, kwa kila jamaa zote tunafika kumhubiri huyu Yesu Kristo.
Amen. Pia karibuni sana mahali hapa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumlete tena kijana mzuri mitambo, naye ametokea Mvuha yetu. Karibu. Kweli kweli. Yes.
Kama unavyoweza kuona, hii ndio center, hii ndio center, hii ndio center ya mji wa Matunya.
Haleluya, makutano. Watu wa Matunya, haleluya.
Kama unavyoweza kuona, hii ndio center ya mji wa Matunya.
Kwa majina naitwa Fedha Kidogo kutokea Mvua. Amina.
Tunamtangaza Yesu Kristo mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Hii ndio center ya mji wa Matunya, watu wanaokoka, na hivi leo tuko mahali hapa kumtangaza huyu Yesu Kristo.
Nikisema watu wa Matunya mnapendwa na kupendelewa. Kuna mtumishi mwingine ambaye ametoka kaskazini ya mbali kabisa. Mbali kabisa, mbali kabisa.
Tupo kwa siku tatu, leo siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi na siku ya Jumapili.
Lakini ni kwa ajili tu ya kuleta ujumbe wa neno la Mungu.
Hakika Yesu anatenda miujiza, anafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Naye nimuinue mtumishi wa Mungu kutoka parish ya Tununguo.
Watumishi wa Mungu wako tayari kuihubiri injili hii. Ubarikiwe na Bwana wewe unayenisikiliza.
Kama waliofika Tununguo, tuna.
Nimekuja kumtangaza mtu mmoja maarufu sana duniani ambaye amekuwa akizungumzwa miaka na miaka, lakini tangu amekuwa akizungumzwa hajawahi kuzeeka, na tangu amekuwa akizungumzwa hajawahi kuchuja. Uwezo wake umebaki vile vile tangu mwanzo mpaka sasa, na hautakuja kubadilika. Huyo ndio mimi nimemkimbilia, nimeona manufaa yake, tukaona hakuna budi tukae naye, lazima tumtangaze kwa watu wenzetu tunaowapenda, wanaoteswa na shetani na kuonewa. Tunasema tumlete huyo ili waonje uzuri huo wa huyo mtu. Haleluya! Naye sio mtu mwingine, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, Simba wa kabila la Yuda. Huyo ndiye tunayemleta katika jioni ya leo. Watu wa Matunya tunawapenda sana na Yesu anawapenda. Ametuagiza tuje tuwaeleze habari njema ziletazo wokovu, ziletazo neema. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi nikianza kufikiria habari za Yesu, nikaanza kufikiri alikonitoa na namna anavyonilinda, namna ninavyoishi, namna ninavyotembea bila wasiwasi, ninabaki ninashangaa. Jioni ya leo nataka nikueleze ya kwamba ninakuja kutangaza jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Sasa jioni ya leo nitakufundisha habari za nguvu zilizoko katika jina la Yesu. Nataka nikuambie ya kwamba majina tunapewa, yapo majina ya kina Yusufu, yapo majina ya kina Ali, yapo majina ya kina Johni, lakini hayana nguvu kama jina la Yesu. Jina la Yesu likitajwa, mahala popote linapotajwa kuna mambo yanatokea. Mahala popote linapozungumzwa jina la Yesu kuna vitu vinatokea. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu ana ugomvi na mtu mmoja tu, hana ugomvi na wewe, ila ana ugomvi na Ibilisi. Ibilisi anayetesa watu ambao yeye amewaumba Mungu kwa mfano wake, akaingilia maisha ya watu, shetani akaanza kuwatesa hao. Huyo ndio Yesu ana ugomvi naye, na sisi huyo ndiye tumekuja tushambuliane naye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuone nguvu zilizoko katika jina la Yesu, maana watu wengi wamekuwa wakisikiliza jina la Yesu, wengine wanabeza, wengine wanasema huyu Yesu ni wa namna gani? Yawezekana hujawahi kumsikiliza, lakini jioni ya leo utapata neema ya kumsikiliza huyu Yesu ni wa namna gani, anafanya mambo ya namna gani. Kwa nini watu hao waliokaa mahali hapa wamependeza, hawana hirizi, hawana chochote, lakini wamependeza? Kitu gani kinawapa jeuri wasimame namna hii, wazungumze namna hii? Yupo mwana wa Mungu ambaye ukimpata huyo unakuwa na jeuri isiyokuwa na kawaida, unazungumza bila mashaka, unazungumza bila hofu, wala kichwa kikikuuma huwezi kusema kwamba ni mtu amekuroga. Unasema labda sijanywa maji, maana mimi huwa sirogeki.
Huyu Yesu alogeki Bwana. Huyu Yesu ukimpata ni askari wa maaskari. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Hata ufanyeje huwezi kugusa mtu aliyeokoka na moto, anatembea moto juu yake. Huyo tumekuja kumtangaza. Uchague leo jioni ya leo. Ukikubali kuamini utakuwa kama sisi. Hutakwenda kwa mfumya, hutakwenda kwa mganga wa kienyeji, hata kula mali zako, hata kula kuku wako, wala hata kula kondoo wako. Kondoo wako watakuwa ni wa kwako na watalinda na moto wa Yesu. Huyo ndio tunakuja kumtangaza. Huyu Yesu sio wa kawaida, jina lake ni la ajabu. Tangu nimekaa, tangu nimefikiri, tangu nimezaliwa, hakuna mtu amewahi kutamka jina la baba yake mapepo yakatoka. Hakuna mtu amewahi kutamka jina la baba yake wagonjwa wakapona. Lakini jioni ya leo tukisema kwa jina la Yesu magonjwa yanapona. Tukisema kwa jina la Yesu mapepo yanakimbia. Hilo ndio jina tunalokuja kulitangaza. Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Fungua Biblia katika kitabu cha Marko sura ya 16 mstari wa 17. Msomaji wangu, mahala popote ulipo, soma.
Marko 16, Marko 16:17, naenda kusoma kwa jina la Yesu.
Ndio, ndio.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio,
Ishara hizi zitafuatana na hao wanaoamini,
kwa jina langu watatoa pepo,
maana kwa jina la Yesu watatoa pepo.
watasema kwa lugha mpya,
Na lugha nyingine unapewa, sio Kisukuma, sio Kiha, sio Kiluguru, lakini ni lugha kutoka mbinguni unapewa na Yesu.
watashika nyoka, wala
Watashika nyoka,
hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
hata uchawi wako haufui dafu mahali hapa.
Wataweka mikono juu ya wagonjwa watapata.
Mikono yetu itakaa juu ya wagonjwa, nao watapata kupona.
Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume.
Ashia hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inazungumza katika kitabu cha Marko ya kwamba watu watakaoniamini, wote watakaolishika jina langu, popote pale watakapokwenda, zitakuwepo ishara zitakazoambatana nao. Maana popote pale watakaposema jina langu, kuna ishara ambazo zitaambatana nao, na ishara hizo Yesu akaziweka wazi. Ishara ya kwanza ambayo ameizungumza, anasema ya kwamba kwa jina la Yesu tutatoa pepo. Haleluya! Kwa hiyo swala la kutoa pepo sio la mganga wa kienyeji wala sio la kupiga ramli. Swala la kutoa pepo ni la Yesu peke yake, nalo linafanywa na wale walioiamini jina lake. Wakitamka kwa jina la Yesu, mapepo hayana uwezo wa kukaa ndani ya mwili wa mtu, yanakimbia. Lakini ishara ya pili ambayo Yesu ameisema, anasema wote wanaookoka, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wote wanaookoka wanakuwa ni madaktari special, wanakuwa ni maspecialisti. Mikono yao inakuwa imejaa uponyaji, watanyosha mikono yao juu ya wagonjwa na mara magonjwa yatapona. Ukipokea Yesu, Yesu anakuwa daktari, anakutengeneza unakuwa daktari, anaponya muda wote. Yeye huwa haandiki rufaa, yeye asema uje wiki ijayo, unakuwa na uwezo wa kuponya muda huo. Unakemea magonjwa yanatoweka, homa zinawaacha watu, mapepo yanatoroka, magonjwa yote, hata kama umekatishwa tamaa na madaktari wa kibinadamu, lakini kwa Yesu yote yanawezekana. Sema amen. Huo uwezo wanao tu wale waliokubali kuliamini jina la Yesu na wakalishika, hao wana uwezo. Kila mtu aliyekubali jina la Yesu ana uwezo huo katika mkono wake wa kulia, ana uwezo huo akinyosha mkono wake, akinyosha mkono wake, kuna moto, na moto unakausha magonjwa, unakausha matatizo, unakausha maumivu. Kama kuna maumivu kwenye tumbo yanakoma wakati huo huo. Hizo ni ishara za watu wanaoliamini jina la Yesu. Haleluya! Hizo hazipatikani kwa watu wengine. Sikiliza mpendwa, Ninajua yawezekana una mila nzuri, una dini nzuri. Nataka nikueleze ya kwamba wote unaowaona hapa wanazo dini, wanazo mila, lakini jioni ya leo hatujaja kutangaza mila, maana tulizishikilia hazijatuokoa. Tumeshikilia dini lakini haijatuokoa. Tukaamua kumkimbilia Yesu, tukakimbilia jina la Yesu. Hilo jina ndio tumekuja kulitangaza. Tunasema ya kwamba mila ulionayo haitakusaidia, haitakuweka popote. Utakuwa na mila na utaendelea kuteseka, utakuwa na mila na utaendelea kuugua, utakuwa na dini na utaendelea kuhangaika. Mkimbilie Yesu pekee akupe uwezo wa kufanyika kuwa mwana, wa kufanyika kuwa mwana, wa kufanyika kuwa mwana. Mkimbilie Yesu, huyo ndio tumekuja kumtangaza. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kumfikiria Yesu ni mzuri sana. Haleluya, ni mzuri kuliko kawaida. Mimi ukiniangalia hivi, nimekwambia ya kwamba nina mke na watoto wawili. Katika hali ya kawaida, zamani zile ulikuwa ukishakuwa na familia, ni lazima utakuwa na namna utakavyozindika familia yako ili iwe na ulinzi, ili mtu akitaka kuingia pale akute kuna ulinzi, ulinzi wa kimila. Kwa hiyo maana yake hapa ningekuwa nimevaa hirizi hapa, ningekuwa nimevaa hirizi kiunoni, ningekuwa nimevaa na hirizi zingine nimezificha ndani ya chupi ili watoto wangu wawe salama. Lakini nataka nikueleze ya kwamba huyu David unayemuona hapa hana hirizi, hana dawa, hana mzizi. Mimi nikitoka nyumbani, wanangu na wakabidhi kwa Yesu. Yesu yuko kila mahali. Ndio maana tumekuja Matunya, tumekuja naye, lakini waliobaki Mvua wamebaki naye, waliobaki Dutumi wamebaki naye. Huyu Yesu tunamtangaza yuko kila mahali, wakati huo huo, muda huo huo, anafanya lile lile. Ni ajabu sana. Mpokee huyo upone, mpokee huyo kukomboe, mpokee huyo familia yako iwe salama, mpokee huyo watoto wako wawe na amani. Haleluya! Halafu yeye anakuambia kabisa kwamba njooni kwangu ninyi nyote. Haleluya, haleluya! Yesu anawapenda wale wanaosumbuka, wale wanaoonewa. Anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na kusumbuka na kuhangaika na mizigo ya dhambi. Kuna watu wamelemewa na ulevi, yaani bila kunywa hawezi kalala. Ameshindwa hata kujenga kwa sababu ya kunywa pombe, ameshindwa hata kuvika watoto kwa sababu ya pombe, ameshindwa hata kusomesha watoto kwa sababu ya pombe. Kwa nini? Analo pepo limeshikilia ufahamu, limeshikilia roho yake, yaani bila kunywa hawezi kalala. Nataka nikueleze jioni ya leo, yupo mwanaume anayekata kiu ya pombe, yupo mwanaume anayekata kiu ya pombe. Pesa zako zitakuwa salama, utasomesha watoto, watakuwa wataalamu. Nataka nikueleze ya kwamba unaharibu hela zako, unapoteza muda. Wewe hujaja hapa duniani kwa ajili ya kulewa, hujaja hapa duniani ili ujikojolee, hujaja hapa duniani. No, no, no. Yesu amekuleta hapa duniani ili uwe mtu wa thamani, uache impact, uache mambo mazuri ili watu wanakukumbuka. Watu hawatukumbuki kwa ajili ya kulewa, watu wanatukumbuka kwa vitu vizuri tunavyofanya. Anayeweza kutengeneza maisha ya mtu yakawa mazuri, yakaacha historia nzuri ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kuna watu anasema mimi mke wangu mmoja hanitoshi, nitaoa mwingine wa pili, nitaoa na watatu, nitaoa na wanne, mwisho wa siku wengine hawajulikani. Nataka nikueleze ya kwamba yupo mwanaume wa wanaume ambaye anatosheleza, ambaye anakupa kiasi, unaridhika na mmoja na unamuona kila siku anameremeta. Kama nilivyokuambia, Yesu habadiliki, jana, leo na milele. Ndivyo anavyotufanya katika ndoa zetu, tunaridhika, tunakuwa na amani, wake wetu wanakuwa na heshima na sisi tunawaheshimu. Nataka nikueleze, Yesu anakutengeneza, anakufanya kuwa mpya, anakufanya uwe na tabia njema, uwe ni mtu wa heshima. Haleluya, haleluya. Ndio tunayemleta leo, ndio tunayemtangaza leo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine wanasema hawa walokole wamechanganyikiwa, wamekosa kazi ya kufanya. Nataka nikueleza, hamjachanganyikiwa. Huyu David unayemuona ni msomi, huyu David unayemuona anayo kazi nzuri tu, Alipompata Yesu anaendelea kuniheshimisha, anaendelea kunipandisha. Haleluya, haleluya. Maana kuna watu wengine wanasema hawa walokole hawa hata kusoma hawakusoma. Huyu David unayemwona amemaliza chuo kikuu na ni mwalimu wa sekondari, maana Mungu amemheshimisha. Nataka nikueleze ya kwamba hata wewe ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atayatengeneza maisha yako. Haleluya, haleluya. Mimi pesa yangu malaya hali hawezi kula kwa sababu hayuko kwenye bajeti.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Pesa yangu kahaba hali
Amen.
hayupo kwenye bajeti yangu.
Hey.
Maana pesa yako lazima wale walioko kwenye bajeti.
Amina.
Sasa kama usipompokea Yesu, utajikuta pesa yako wanakula hata watu ambao hawapo kwenye bajeti. Utaanza kumhudumia mtoto wa kimada, unamwacha mtoto wako uliyemzaa mwenyewe wa damu yako. Utamlaza njaa mtoto wako, utaenda kumhudumia mtoto ambaye sio wa kwako. Maana shetani anachokifanya anatengua akili yako, akili yako inakuwa haiwazi sawasawa. Unajua kikawaida saa inatakiwa itembee hivi ili ilete majira vizuri. Kwa hiyo shetani anabadilisha akili zako zinatembea hivi, kwa hiyo majira hayaji vizuri. Hiyo ndio kazi ya shetani. Sasa Yesu ametutuma tuje turekebishe zile saa ambazo zimekorofishwa, ziende vizuri, ziende sawasawa. Tuje tutangaze ya kwamba ndoa zinakuwa salama katika Kristo. Tuje tutangaze ya kwamba watoto wanakuwa salama katika Kristo. Tuje tutangaze ya kwamba afya zinakuwa bora katika Kristo. Tuje tutangaze ya kwamba huyu Yesu jina lake ukilitumia vizuri vizuri, hakuna mchawi atakuchezea, hakuna mtu atakuchezea. Nataka nikueleze ya kwamba wachawi popote walipo, wanapotutazama hivi wanajua kwamba hiki tunachokizungumza ni hakika, na wengine wanadiriki kusema hapana, nyie ni wachawi. Sisi sio wachawi Bwana, tunaye mwamba, tunaye mwamba.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Kitu gani fanya sasa? Mtu wa matunya, ukisikia habari hizi usikasirike. Haleluya!
Amen.
Unajua nimekuwa nikishangaa wakati natoka nyumbani, nilifika sehemu jamaa akanisimamisha, anataka lifti. Sasa wakati nimembeba, Roho Mtakatifu akawa ananishuhudia, mwambie habari za Yesu, mwambie habari za Yesu, mwambie habari za Yesu. Baadaye nikamwambia, tumenyamaza kama dakika 10 hivi. Baadaye nikamwambia, ndugu yangu wewe unaitwa nani? Akaniambia jina. Nikamwambia unatokea wapi? Akasema natoka sehemu fulani. Unaenda wapi? Akasema naenda Dutumi. Nikamwambia unasali dini gani? Haleluya. Akaniambia unajua zamani nilikuwa nasali, lakini sasa shughuli zimenizinga, unajua zinanizinga, niko busy, nimeshindwa hata kwenda kwa kanisani. Kwa hiyo nimebaki ninamwabudu Mungu pale, namuomba Mungu pale. Nikamwambia okay, nikuulize swali. Akasema niulize. Nikamwambia hivi wewe hapa ulipo, hapa sasa hivi ukishikwa na kichwa, malaria yakikubana, shughuli zako utazifanya? Akasema siwezi kuzifanya. Nikasema utakuwa busy? Akasema siwezi kuwa busy. Nikasema kwa hiyo huo mwili unakudanganya kwamba uko busy, unamsahau Mungu kwa sababu wewe ni mzima. Kama ye Mungu akishika remote akaifinya tu kidogo hivi, nikamwambia tunaenda Dutumi, twende pale hospitali ya Dutumi tukawaangalia wale watu kama wako busy na shughuli zao. Nikamwambia twende tuangalie kama wako busy. Akasema kwa kweli hawako busy. Nikamwambia sasa tunataka kufanya nini? Nikamwambia tunakuwa busy kwa sababu Mungu anakuwa bado ametupa neema, bado tunapumua, ndio maana tunakuwa busy, ndio maana tunakuwa na viburi, na wengine ndio maana wanafika hatua ya kutaka kuhoji huyu Mungu yuko wapi, ni anafananaje, ni wa namna gani? Hicho ni kiburi, kwa sababu unapumua. Lakini acha malaria yakubane, acha tu ikubane, utashangaa hata pombe hutakunywa, hata nyama hutakula, hutakula chochote. Nini? Kwa sababu kiburi cha mwanadamu kina mwisho. Haleluya! Bwana Yesu tusaidie. Kwa nikaanza kumshuhudia yule Bwana, nikamwambia ndugu yangu, unaendelea kuishi kwa sababu Yesu anataka uokoke, anakupa neema hii ya kupumua. Wengine wamelazwa na wengine wako nazikwa leo, anakupa muda wa kufikiria na kutafakari, wewe uokoke, umpe maisha, urudi kwa Yesu, usiseme uko bize. Maana walikuwepo matajiri, walikuwepo bize, walikuwa na mali nyingi, lakini waliondoka na nguo nyeupe tu, waliviacha vyote hapa duniani. Kwa hiyo nataka nikueleze jioni ya leo, ndugu yangu unayenisikiliza, ya kwamba baada ya kifo ipo hukumu. Lazima ukubali kutengeneza maisha yako, umpe Yesu maisha ili utakapokufa uwe na tiketi mkononi. Sikiliza, kila msafiri anayetaka kusafiri huwa anakata tiketi. Tiketi ndio inayomfanya mtu.
Na uhakika wa safari. Watu waliookoka Yesu amewapa tiketi mkononi, wanazo tiketi. Yesu akirudi leo, hata asiporudi, ukifa leo unakuwa na tiketi ya kwenda mbinguni. Haleluya! Sasa akatuambia Yesu kwamba watu tuliookoka sisi sio wachoyo. Haleluya! Akatuambia hivi, baada ya kuwa tumeokoka, tuwatafute ndugu zetu popote pale walipo, tuwaonyeshe utamu. Haleluya! Sasa tumegundua ya kwamba wapo watu matunya ambao ni wazuri sana, ambao Yesu anawapenda, anataka waokoke, anataka wasifie katika dhambi, wasifie katika umalaya, wasifie katika ulevi. Wote wanamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili ayabadilishe, ayatengeneze maisha yao, yawe ni maisha salama, yawe ni maisha mazuri, maisha yenye uhakika. Haleluya! Unajua, wakati tunaongea na yule mtu, nikamwambia kitu kimoja, nikamwambia ndugu yangu, hivi hapa ulipo una uhakika? Kwa mfano tuko kwenye hii pikipiki ikitudondosha ghafla wote tukafa, una uhakika utaenda wapi? Akaniambia hakuna mtu ambaye ana uhakika ya sehemu anakwenda. Nikamwambia wewe ni mwongo. Haleluya! Ni kama watu wanavyosema kwamba hakuna mtu ana uhakika kwamba akifa anaenda wapi. Huo ni uongo. Nikamuuliza swali, hivi wewe si unajua kama kuua ni vibaya? Ndio. Sasa kama kuua ni vibaya, mtu anayeua anaenda wapi? Haleluya! Akanyamaza. Nikamwambia, lakini si unajua kama Mungu anatufundisha kupendana? Si unajua Mungu anatufundisha kupendana, ndio. Sasa kama Mungu anatufundisha kupendana, watu wanaopendana wanaenda wapi? Bwana Yesu atusaidie. Kwa nikamwambia hivi, watu wote wanajua, mtu anayeelewa anajua kwamba mimi ulevi wangu baba yangu ni nani, kwa sababu kila kitu unachokiona kwenye hii dunia kina mwanzilishi. Haleluya! Sasa nataka nikwambie jioni ya leo, Yesu ameanzisha amani, Yesu ameanzisha furaha, Yesu ameanzisha upendo, Yesu ameanzisha uzima tele. Ukiwa naye Yesu una uhakika wa maisha, una uhakika wa kutesa hapa duniani na kutesa mbinguni, una uhakika wa kuishi salama, una uhakika kabisa kabisa. Haleluya, haleluya! Ndio huo tunaokuja kumtangaza. Najua shetani atakuwa amekudanganya. Unajua shetani kazi yake ni kutesa, lakini Yesu kazi yake ni kuhurumia. Shetani kazi yake ni kuonea, lakini Yesu kazi yake ni kuokoa. Kazi yake shetani ni kuchinja, lakini Yesu kazi yake ni kuponya. Kazi yake shetani ni kuona huendelei, lakini Yesu kazi yake ni kukustawisha. Nataka nikueleze, lazima uchague. Je, unamchagua anayeua, unamchagua anayeharibu, au unamchagua anayetengeneza? Yesu tunayemtangaza leo anatengeneza maisha. Hata kama maisha yako yameharibika, Yesu anayatengeneza. Hata kama afya yako imeharibika, Yesu anaitengeneza. Hata kama wachawi wamekuonea kwa muda mrefu, mwili unawaka moto, miguu inapasua, mgongo unawaka moto, unaenda kupima, watu hawajaona ugonjwa, watu wanakulia dawa, wanakulia hela tu, kila siku wanakulia hela. Nataka nikueleze, kwa Yesu unapona bila hata shilingi 100. Kwa Yesu unapona bila hata hela, unapiga tu magoti. Kazi yako kubwa ni kuamini, ni kusema nimekupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukishampokea Yesu akikaa ndani yako, anaanza kukutengeneza. Utaanza kuona magonjwa yanakimbia, utaanza kuona mapepo yanakimbia, utaanza kuona wale wanaokutumia majini yanakimbia. Majini yana tabia ya kupenda uchafu. Yesu anapenda usafi, anakukarabati unakuwa safi. Kwa majini yakishaona wewe umekuwa usafi, yanakimbia yenyewe. Haleluya! Tumemleta Yesu akutengeneze. Haleluya, haleluya. Wapo watu wanapiga wake zao, wapo watu wanapiga wake zao, wamekuwa ni kama majambazi. Anatembea na jampi, anakimbiza na mke wake, mke wake anayemsongea ugali, mke wake anayezaa watoto, anayemlelea watoto, anamkimbiza mpaka mwanamke anavunjika miguu. Hiyo ni pepo. Yesu anakuokoa, Yesu anakuita, anataka kutengeneze uwe Tunafanyia kuwa watoto Bwana. Kwa Yesu, Yesu anatufanya kuwa watoto, hakuna ubabe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu, watu waliookoka wakikaa ndani ya nyumba ni kicheko na furaha. Kuna watu hawacheki na wake zao, mwaka umeisha, hajawahi kucheka hata na watoto. Nataka nikueleze, huyo aliyekuibia hiyo tabasamu, Yesu anataka kurudisha tabasamu hiyo. Haleluya! Watoto wakikuona wakukimbilia, waseme baba, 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 wakubali. Huyo ndio Yesu anayetengeneza maisha, sio watoto wakikuona wanakimbia uvunguni. Hapana, wewe sio kama simba. Yesu ametutengeneza, ametoa hasira, ametoa nira, ametoa kila kitu. Watoto wakituona wanatukimbilia, wanasema baba amekuja, baba amekuja. Maana Yesu anatufundisha upendo, Yesu anatufundisha kukumbatiana, Yesu anatufundisha kuwa na amani. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio tumekuja kutangaza jioni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wapo watu wana magonjwa mahali hapo Matunya. Kuna watu wanateseka na magonjwa mahali hapo. Kuna watu ambao wana magonjwa wamejaribu kutembea kila mahala, lakini imeshindikana, wamekatishwa tamaa. Ninataka niwaalike jioni ya leo, twende kuomba kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa. Tunataka twende kuomba kwa ajili ya watu ambao ni wagonjwa, maana Yesu amesema ya kwamba ishara hizi tunazo hapa. Yaani kwa leo watu tutakaoonyesha mikono, magonjwa yatatoweka. Haleluya! Magonjwa yanakwenda kutoweka jioni ya leo. Nataka tusimame, tusimame. Nataka nikaribishe watu wenye magonjwa, hata kama uko mahala popote pale umelala, tunataka tutakapokuwa tukiimba, tutakwenda kuomba kwa ajili ya watu.